Hodi huko. Eh. Ashika. Fanya maarifa, menya menya hapo angalau tupate tuchemshe. Nikipita dagaa sumari hapo. Bie na supu fresh.
Hivi nikuulize wewe bwana, una nia gani na mimi hasa?
Sasa nina nia gani na wewe kwa kitu gani kikubwa?
Shida yako unataka kuniua, shida yako usinione kwenye ulimwengu, shida yako nipotee kabisa mazima. Mbona sikuelewi?
Unaelewa kitu gani? Jambo gani kubwa ambalo kwa mimi nakufanyia sasa hivi muda huu mchache niliotoka ngeenda katafuta riziki iwe shoko kwa sababu yako nikalia hivi kifua juu.
Riziki ipi? Riziki ipi uliotafuta wewe? Sio tafutika hiyo riziki ikapatikana.
Sasa si hapa mke wangu natoka hapa ninakwenda tafuta angalau cha jioni napata hii ndizi.
Unajisikia lakini unapoongea? Hivi we mwanamme, mimi hili tumbo hivi nilivyo na karibu najifungua bwana we. Kuletea hiyo midizi iliyokuwa si ai, hapa nilipo sijui kama nina damu, Mungu wangu sina damu. Tangu nipate hii mimba mie sio wakunywa kisupu mie, sio wakubadilisha angalau vitunda tunda mie. Eh? Bado unaniletea madude, madizi, matongo hayo hapo mume wangu. Na hizo ndizi sidhani kama umechuma kwenye mgomba, sijui umeziokota, sijui mgomba umekufa uko, angalia vitongo hivyo vidizi vichanga kabisa jamani, unataka kuniua eh?
Wewe sijakufahamu, hiyo mimba ya kizungu. Hiyo mimba wewe ya kizungu kama yatamani baga, pizza, vyakula sijui vya kizungu. Aliyekwambia kwamba kuna chakula kilichoandikwa rasmi ni kwamba hichi chakula hichi hapa cha damu. Nani?
Ndio bidizi ya utomvu.
Wewe ndio kibao kishakuwa na mimba tu hutamani muhogo, hutamani ndizi ya nini ya kuchemsha mwenyewe, mara akala udongo.
Mie siye. Maana huo nitamani hiyo midizi ya kuchemsha na mihogo. Tangu sina mimba na kula hiyo tangu nilipoolewa mpaka leo sijabadilisha. Nitatamani ndizi za kuchemsha na mihogo. Tena ndizi lenyewe hilo sikumbuki mume wangu kwa na muhogo wala mdizi huo sijui umeokota wapi. Mungu wangu, angalia vidizi hivi kweli jamani, hii ndo haki jamani. Ah!
Tafadhali hizo nguvu zangu. Nilipotoka hapa sijaenda mbali, sijaenda hizo nguvu zangu. Huu ngomba huu nangu kwa wiki ya pili huu mwenyewe nikaiachacha nikasema kwa vile mke wangu ni mjamzito na sijajua maisha mbele atakuwaje. Hii ndizi ni chepe chini. Leo sina shilingi mfukoni na kwenda angalau nini kuichukua hapo na kuletea. Hata na kitu gani tu kwa ukijui.
Usinisikilize nikwambie, nisikilize. Usinibabaishe, usitafute kunipandisha pressure kabla siku zangu bado eh? Maana hapa hii hali yangu yote moyo unanienda mbio. Jamani, sikiliza. Usitafutane uhasama. Tafadhali nakuomba ondoa huo uchafu. Ondoka na huo uchafu. Bora nisile, naomba uondoke na huo uchafu. Usinitafute uhasama.
Usikufuru we. Usi uchafu hichi chakula usikufuru we.
Kula, kula kama chakula kula.
Ndio kipike.
Sipiki, nimekwambia sipiki.
Basi kama hupiki si basi. Kama hupiki si basi. Sasa taka niheleleza. Na ole wako, ole wako. Na yeka pale, ole wako. Nitoke huku ndani, hii ndizi kuna kushaitupa.
We kuna siku nitakuja kukushushia gongo la kichwa wewe bila kuniona, alafu nikatokomea huko nikatafuta sehemu ya kwenda.
Piga. Hapiga.
Ah?
Piga, huyo mtoto tuone kama atapata baba. Piga. Wewe sio ule yatima, hapiga.
Unanijaribu. Unanijaribu.
Sikujaribu, wewe shida yako si ule yatima, hapiga. Piga. Wewe shida yako mtoto akitoka kwa babako sijui alikwenda pwani akazama na nini na boti. Piga. Kwa ajabu kubeba mimba wewe hapa mtaani ha?
Wewe nitakuja kukufanyia kitu wewe. Nitakuja kukufanyia kitu wewe. Hutonisahau.
Subiri. Si nishakwambia fanya, si ninakwambia fanya, si nishakwambia fanya. Fanya, piga ile hapo gongo nalo hani ua. Ni ua.
Hebu.
Ah. Wakipumbavu tu. Wataka chakula chenye kutia damu, chenye kutia si ndizi. Ukipata na chungwa hapo si fresh tu. Dagaa sumari subiri lipite. Safi kabisa likipita hapo susu, tunaona dagaa sumari, supu safi. Kwa mimba ya kizungu.
God have mercy upon us.
Na ukujikona hata kufanya moto angalau kateleka maji kuishindwa. Nyo.